Karibu Chome, msitu wa asili wenye kilele cha mlima Shengena, mlima ambao ni makazi ya miti mirefu yenye wanyama wadogo wadogo wanaosadifu upatikanaji wa viumbe hai wanaokidhi mfumo wa kiikolojia katika eneo hili. Hii ndiyo Chome, hifadhi ya msitu wa asili ulioko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, wenye ukubwa eneo linalofikia kilomita 67 za mraba, ukizungukwa na vijiji 27 kutoka kata 11 za wilaya hiyo. Msitu huu unaambaambaa kwenye safu za milima ya Pare kaskazini mashariki mwa Tanzania. Umekuwa na umaarufu mkubwa kwa utalii, lakini pia katika masuala muhimu ya kimila yakikidhi ibada za asili za jamii mbalimbali za Kitanzania, hususan Wapare. Je, unajua kuwa katikati ya msitu huu mnene kunafanyika ibada za matambiko? Basi hayo ni kwa uchache, nisimalize uhondo na kusihi ufatane nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya mwanzo hadi mwisho.
Hapa tunaingia msikitini bwana.
Kama nilivyokudokeza, hivi leo tunasafiri nawe hadi mkoani Kilimanjaro kunako milima Shengena iliyoko umbali wa mita 2454 kutoka usawa wa bahari. Nyakati hizi ni majira ya kipupwe, yanaambatana na ubaridi pamoja na upepo mkali kwa nyakati fulani fulani. Wenyeji wanajua kujihami dhidi ya baridi kali katikati ya majira haya, lakini wageni wao wanatabika na baridi. Labda hujawahi kukoka moto wa kuni? Tembelea msitu wa Chome. Kukoka moto katika majira haya ya baridi ni utamaduni uliozoeleka miongoni mwa jamii za Kiafrika. Lakini kwa wageni wanaotembelea msitu wa asili wa Chome, huu ni utamaduni mpya kwao na ambao bila shaka unaofurahisha, maana unaondoa baridi na kuupasha mwili joto. Majira haya ya kipupwe katika ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania yanawaleta pamoja raia wa kigeni kufanya utalii. Lakini tofauti na maeneo mengine, shughuli za utalii katika msitu huu kunako ubaridi unaofikia nyuzi joto 12 kwa kipimo cha centigrade, watalii sharti watii ladha mpya ya moto unaotayarishwa vyema kwa kuni ili kuepuka kutetemeka. Ni kundi la watalii kutoka nchini Hispania. Pambazuko lao la asubuhi kutoka kwenye mahema linataka wawe wamejidhatiti vyema na baridi. Kando ya makoti hayo yenye uwezo wa kujihami dhidi ya baridi kali, sharti kukoka moto. Huu ni utamaduni wa kale na ambao unawafanya watalii hawa kufurahia mandhari za asili na moto wa kuni ambao bila shaka hawakuwahi kuuzoea.
Ambapo hapa tulipo ndio mwanzo wa kupanda mlima Shengena. Mlima huu ni kilele ambacho ni cha pili katika mkoa wa Kilimanjaro. Ukitoka Kilimanjaro kwa urefu ni kilele cha pili. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo ni kama tunatumia kwa wageni ambao wanakwenda kupanda Kilimanjaro kama sehemu kuclimatize. Marake ni mita 2462 ni nusu ya Kilimanjaro. Kwa hiyo hata kuweza kupanda Shengena, tunaamini hata Kilimanjaro tutaweza. Kwa hiyo wengi ambao wanapenda Kilimanjaro wanakuja kufanya kujiclimatize na kupenda mazingira ya kupanda mlima. Na wageni ambao wanapenda mambo ya hiking, ile ndio eneo lao sahihi, yani kabisa la kufurahia. Makani wakati unapita unapofanya hiking kwenda mlimani, unapita katikati ya msitu mzuri uliofunga, unaona mimea aina mbalimbali, unakuta na hali ya hewa safi, basi unafurahia hali halisi ya mazingira asilia. Kama unavyoona kwenye kambi leo kuna wageni ambao wamefika kutoka Spain 42. Tunategemea kupata na wageni wengine watakuwa wanaendelea kuja kwa jinsi ambavyo na kadri ambavyo siku tunaziboresha.
Mazingira haya yana mvuto wa aina yake na ambao hali nzuri ya hewa ya oksijeni inayotoka kwenye miti hii, lakini pia na rangi ya kijani inayotapakaa kila kona ya msitu. Je, ni nini mvuto wa mazingira haya?
Hifadhi hii ina utajiri mkubwa sana wa bioanuwai, na ndio maana iliweza kupandishwa hadhi, ilitambuliwa na IUCN kwa vigezo vya shirika la hifadhi ya mazingira duniani, iliweza kuitambua na kuipandisha hadhi kutokana na utajiri mkubwa wa bioanuwai ambazo zinapatikana hapa. Kuna aina zaidi ya 136 ya miti. Vilevile kuna aina 95 mbalimbali za ndege. Kuna viumbe vingine wadogo kama kima, kuna mbega wanapatikana huku. Pia kuna viumbe adimu ambao kwamba katika kama ndege hao niliosema kwamba kuna aina ndege ambao wanapatikana kwenye hifadhi hii peke yake.
Kivutio kikubwa cha hapa, tunaona watu wanapenda sana kuja hapa Ni kilele cha Mlima Shengena. Watu wengi sana wanapenda kuja kupanda hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujiandaa kwenda kupanda milima mikubwa kama Meru ama Kilimanjaro. Kwa hiyo watu wanafurahia sana, na hii hali tu ya hewa yenyewe hii inafurahisha, na mandhari ya hapa na jinsi landscape ilivyokaa. Kwa hiyo watu wanashangaa, wanafurahia sana. Ni sehemu nzuri sana, imetulia na kuna maji ya kutosha hapa. Kwa hiyo watu wanapenda kuja sana hapa.
Watalii hawa wanaonja ladha halisi ya baridi katikati ya joto la kutengenezwa na moto unaokolezwa na upepo mkali unaovuma kutoka pwani ya mashariki ya bahari ya Hindi. Kisha baadaye kundi hili lote hukusanyika ili kustaftahi na kahawa safi majira ya asubuhi, na bila shaka yenye kuwachangamsha zaidi.
Kuna watalii ambao wanapenda kupanda tu mlima na kufika kwenye kilele, lakini kuna wengine wanapenda miti, lakini kuna wengine wanapenda wanyama, wengine wanapenda ndege. Kwa hiyo tunamuuliza kuwa wewe unataka kuona vivutio gani? Basi akikueleza unampeleka sehemu site ambayo atakutana na hivyo vitu.
Hayo ni mambo ya watalii kutoka ughaibuni. Wenyeji wa Same na maeneo jirani nao wanayo ya kwao ya kusisimua. Simulizi za kale zinadokeza kuwa umaarufu wa msitu huu wa Chome unatokana na mauzauza ambayo ni pamoja na kuwa na mdudu fulani ambaye yadaiwa ukimkanyaga tu ndani ya msitu huu unatembea mchana na usiku bila kufika unakokwenda. Kwa kifupi, unapotea njia. Kama hiyo haitoshi, kuna madimbwi madogo madogo ya maji ambayo huitwa ndiva kwa jina la kienyeji, na ambamo kwa nyakati fulani fulani bata wa asili hutoka humo kama ishara ya kukupa baraka kama utakuwa umefika kwenye msitu huu kwa ajili ya matambiko.
Kinachofanyika hapa, yanafanyika mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo linafanyika hapa ni maombi, na jambo la pili ambalo linafanyika hapa ni kwa ajili ya tiba, kwa maana ya kwamba wapo wataalamu mbalimbali wa uganga wa kienyeji ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupandishwa vilinge na nini, kulingana na kila mmoja na tamaduni yake na makadiri jinsi atakavyokuwa ameelekezwa na mizimu. Manufaa yake yako mawili. Kwanza kabisa, kutoka zamani, kama mtu ana shida, hana watoto, mtu hali imekuwa ngumu, ana maradhi ambayo yameshindika kutibika hospitali, yameshinda kutibika hata huko kwa wataalamu wengine wa asili, anapoletwa na wale wazee ambao wanajua namna ya ibada ya hapa jinsi inavyoendelea na maombi ya hapa jinsi yanavyoendelea, anapokuja hapa akiwa na ile pombe ya asili pamoja na asali, anapokuja hapa, anapotambikiwa hapa, anapofanyiwa ibada hapa, matatizo yake yanaisha kabisa. Hata kama ugonjwa umeshindikana hospitalini, lakini akija hapa, akifanyiwa ibada hapa, tambiko hapa la asili, matatizo yake yanaisha. Na ndio maana unakuta leo tuko hapa, hatukuja tu kwa bahati mbaya, tunakuja kwa sababu ya kwamba mambo mazuri yanayofanywa na huu mzimu hapa ni mambo makubwa sana, na yanawasaidia watu na watu wanapata nafuu. Na kama mtu ana shida labda ya mali, anahitaji mali, akikuja hapa akiombewa anapata mali. Ila usije ukaja kuomba kwamba unahitaji mambo ya kiuchawi, hapa hayafanyiki, utapata madhara makubwa sana. Mtu anapoweza kuja na mambo ya kichawi hapa, madhara ya kwanza ni moja, inawezekana kwenye familia unaweza ukapata ajali, nyumba zikaungua, ama mtu akapotea katika mazingira ya kutatanisha, akawa haonekani kabisa na akapotea moja kwa moja asionekane. Na jambo lingine la pili ambalo linaweza likatokea, kukawa na unaweza kuwa na mfululizo wa mikosi kwenye hiyo familia. Lakini hata kama unahitaji watoto, labda masuala ya mafanikio ni kwa upande wa elimu, kwa upande wa mifugo, kwa upande wa kilimo, ni kwamba mambo yote yanakaa vizuri na mafanikio yanakuwepo kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana hata unaona sasa hivi watu wanakuja wamefungamana huko, wanaingia leo, watu wanaingia wa kutosha.
Matambiko ya kimila ni utamaduni unaonekana kupigwa kikumbo na wakati, lakini sio hapa Chome ambako katikati ya msitu huu mnene ibada za asili zimeendelea kuheshimiwa. Safari yetu hii ni kuelekea Ndivankundu, eneo lenye kijito kidogo wao wanakiita cha utakaso wa asili.
Tupo eneo la Ndivankundu, na Ndivankundu ni jina ambalo watu wanalifahamu sana kulingana na ndiva ambayo iko hapa. Na hii ndiva kawaida ilikuwa na rangi kidogo ya hali ya uwekundu wekundu, ndio maana watu wakaita Ndivankundu. Lakini kiutaratibu kabisa hii ndiva inaitwa ndiva ya Chamiguva.
Kisha baadaye ibada za kimila zikaanza ndani ya nyumba hii ndogo ya asili.
Hapo unapoona ni padogo, lakini hapo ni pakubwa. Ukubwa wake panawezekana pakawa hamna kina kirefu sana, lakini pakawa na kina kirefu. Kwa nini? Unapoingia bila amri ya wao kuingia pale, basi wao wanakukamata pale, hutoki. Kwa hiyo utakunywa vibabe vya kutosha. Ndipo pale ambapo watu wanafichwa wenye makosa makosa ya ajabu ajabu, huwa hawatoki mpaka maombi. Basi ndipo wanapopanda juu na kutoka mtu yule kwa maombi maalum, hata ingekuwa siku nzima. Na wakikataa hatotoka hata siku tatu, hata siku nne. Amekufa, hawezi kuwa mzima akiwa amekufa. Na wanaoweka ahadi zao hapo wakiwa wanatimiza, mambo yanaenda safi kabisa. Sio maana kila mahali tunasikia utajiri unakwenda eti mpaka watu wakaue watu. Hiyo ni dhulma. Hiyo inaitwa dhulma, ambako ndio ambao tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini kumbe kuna vitu vinafanyika wazi wazi tu kwa kutumia wanyama kama hao au ndege kama hao, na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo ninazungumzia hilo kwa sababu mambo haya yanafanyika mengi duniani. Watu wanakwenda kutafuta mali, mara albino, mara kina nani. Yale ni ya uongo, ni ya kwao wenyewe. Hawa hapa hawafanyi vitu hivyo. Wanafanya kwa haki kwa kuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wanayofanya hayo wao, ni kweli kuna makatili, lakini kila mmoja ana imani yake. Basi vyote hivyo vinafanyika hapo, vipo, sio vya uongo.
Waliokuja kwa ibada wanaingia taratibu kwenye hii nyumba, na hapo matambiko yanafanyika yakitumia vifaa vya asili.
Yeyote hata angetoka Msumbiji, angekuwa ni mzungu, awe mweupe awe mweusi, yeyote anafika anaomba kwa imani yake na imani iliyoko hapa, na anakwenda kufanikisha. Haimaanishi eti kwa sababu sehemu hii wametawala Wapare basi ndio wawe Wapare peke yao. Pana Wachaga, kuna Warangi, kuna Wamakua, kuna Wareno, kila design wanahitajika kufika hapo.
Kando ya hatua hiyo, sharti uonje ladha ya kileo cha asili cha wenyeji wa wilaya Same, kabila la Kipare, na ambacho hutengenezwa kwa mchanyato wa miwa na asali.
Kidogo na wewe uonje. Asante sana kwa sababu kutushukuru kwa sababu umekuja kwenye tambiko letu. Mtangazaji, onja kidogo ili uone, hapo mpe na jamaa yangu pale. Hii ndio pombe ya asili ambayo inatumika kwenye maeneo haya. Hapa hairuhusiwi tu pombe zingine. Vipi bwana, ukionja hii inafaa kuongea na wajamaa pale. Hii ndio pombe inafaa kuongea na wajamaa pale. Wale jamaa zetu ambao kidogo ukiangalia hawaonekani. Ukiangalia alafu vipi ukiangalia, tunashukuru kwanza kuja kwa sababu
Basi tunauambia tu mzimu mambo yamekaa sawa, maana pombe hii ni asali na pombe hii ni ya asili na tayari imeshachanganywa na asali, na lazima tuchanganye. Lakini wakati mwingine tunatengeneza huko huko, wakati pombe inatengenezwa tunaweka asali humo humo.
Hii imetosha.
Kwa sababu wakati huo ndivyo inavyotakiwa, na
Tunatakiwa tuichanganye hapa ili ikae vizuri, ifae kwa ajili ya kuongea na hii mizimu. Ikae vizuri ili ichanganywe vizuri, ili najua ni lazima tufanye hivi, maana hata kama unataka kuongea na mzee ama ni baba yako, ni lazima
umwandalie kile kitu kizuri ambacho kina ladha. Mimina kidogo, mimina kidogo, ambacho ukiongea naye unaweza kusema jamani, hapa leo mwanangu amekuja, tosha. Aseme leo hapa mwanangu amekuja, jamani, ha? Nimefurahi mwanangu amekuja, na hawa ndio wazee wetu ambao wametangulia zamani. Kwa lazima tuwaheshimu, na tunasema tunawaheshimu maana kweli wanatenda, wanafanya mambo ambayo ni mazuri.
Hatua inayofuata sasa ni kwenda kwenye dimbwi la mababu na mababu, na ambao yasemekana hawaonekani kwa macho isipokuwa kwa jicho la upole la Malkia Asia.
Na mtu akaona kama hapa amesikia kwamba wanasema huwa tunakuja tunaomba, sio kila mmoja anaweza kwenda kukuombea pale. Pana watu maalum wenye nguvu na nuru wanaoitwa kwenda sehemu ile na wakaenda kukuombea, ndipo ambako jambo lako likaenda. Huwezi ukaniambia tu wewe utakuja hapo ukakae pale ukaniombee mimi au kamuombee mwingine, ndipo ambako tunaingiza utapeli. Kwa hiyo watu tunafanya kwa kuwa mababu zetu walikuwepo, tunasikia sikia kama tunavyosikia kuna bata hapo, ukimwambia mtu kuna bata ataona huyu anafaa kwenda kuniombea, lakini sio kweli. Kuna watu wenye nuru na nguvu ndio wenye kuweza kuongoza jambo kama hilo, na ndipo ambako mtu anakwenda kunyookewa na jambo lake.
Naye inatokana na amri ya nani? Ya Mungu muumba mbingu na ardhi. Ni katika dini zote mbili.
Katikati ya dimbwi hili ndiko ambako kuku anachinjwa na damu yake inamwagika kwenye maji au ndiva kama wanavyoita wenyeji. Hii ni ishara ya kutoa sadaka kwa madhabahu hii ya kienyeji kwa wale wote waliokuwa wamekuja kwa ajili ya matatizo mbalimbali ikiwemo ya ndoa, kutafuta kazi na kuondoa mikosi.
Huu mtambiko wa Ndivangundu, nilikuwa na matatizo, nilioa mke wangu hapati mtoto kwa muda mrefu. Nikaja hapa nikatambika, nikasaidika hapa, akapata mtoto. Sasa hivi nina mtoto wa kike. Na naendelea, saa nyingine nikipata changamoto na kuja kuomba hapa, mifugo zinaendelea vizuri kama mashamba, na chukua mchanga na fika hapa natambika, mashamba mazao yanazaa vizuri, mambo yanaenda safi. Kwa hiyo na wazee wetu wa huko nyuma hapa hapa ndio walikuwa wanatambika, mambo yanaenda vizuri. Kama kukitokea madhara shambani, labda wanapanda labda mimea inazurika, wakija wakitambika hapa mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo ndio maana mpaka sisi tunaendelea na mila hii.
Maana leo sio mara ya kwanza wala ya pili, nakaribia mara tano. Ninachoongea hapa ni kuhusu wananchi wenzangu, maana mimi nimewahi kufika hapa kwenye upande wa kilimo. Nikilima ninafanikiwa, nikifuga ninafanikiwa. Ndio maana leo niko hapa naongea na wananchi wenzangu kwamba na wanawake wenzangu, yoyote mwenye tatizo, mwenye matatizo mbalimbali akifika sehemu kama hii hapa anafanikiwa. Kwa hiyo hapa leo nimekuja kutoa shukrani, na wengineo kama wenye matatizo kama yangu wamefanikiwa, basi waje.
Hapa nipo kwa ajili ya usafirishaji. Kazi yangu ni usafirishaji, naleta abiria. Natumia usafiri wa bodaboda. Naleta watu kuomba shida zao, wengine naleta kwa ajili ya kushukuru. Ndio nimeleta wengi sana, wanakuja kushukuru baada ya kufanikiwa, na wengine wakija kuomba, wakifanikiwa wanarudi wanawaleta huko.
Baada ya hapo, kuku waliochinjwa kwa ajili ya sadaka sasa wanaandaliwa na kuwa kitoweo rasmi cha siku hiyo, na wale wote walioingia kwenye himaya ya Malkia Asia wanaweza kula baadaye.
Ninapokwenda kumwombea mtu yule pale, yeye atasema kwamba mimi labda nina mgodi wangu kwa mahali fulani, nataka niende nikafanikishe. Mkinisaidia nyinyi wakubwa mlioko hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyowajalieni, nitaleta mimi labda ng'ombe. Lakini sasa tunaangalia ng'ombe yule ataletwa hapo. Atakapoletwa, je, nini kingine kitafuata? Je, ni yule ng'ombe tu peke yake au tena kuna ambacho atatakiwa alete? Basi tunarudi tunasema hapana. Yeye aliahidi ng'ombe, wale wanakuwa wameridhika. Ng'ombe ile anakula kina nani? Ndio watu kama sisi hapa hivi. Maana ng'ombe yule hatupiwi mtoni. Atakuja na watu wake wengi wa kutosha, maana yake atakuja kuchinja, kutoa sadaka, maana sadaka yao na mimi nadhani kama ulivyoona wanachinja kuku kule, damu inaingia mule, basi mambo yameenda hivyo.
Uongozi wa hifadhi ya msitu wa asili wa Shengena unasema umetoa ruksa kwa ibada hizo kufanyika, zikivutia watalii wengi wakiwemo wa ndani na ambao wengi ni wateja kwa ibada hizi.
Kwanza nipende kwa niaba ya kamishna wa hifadhi na kamishna msaidizi wa hifadhi kanda ya kaskazini, nipende kuwashukuru Azam TV kwa kuweza kuja kulitembelea hili eneo ambalo la kama vivutio vilivyopo katika hifadhi ya mazingira asili ya Chome. Hapa tuko kwenye eneo la Ndivankundu ambalo tulisema kwamba Azam, kwa sababu nyewe mna uwanda mpana, inawezekana kwamba kuna huduma inayopatikana hapa hii ya tiba asili, kwamba inawezekana watu wengine wafahamu, lakini kupitia matangazo yenu watafahamu zaidi na kupitia kuja kwao, maanake hifadhi tutaendelea kupata wageni ambao wataingizia serikali mapato. Kwa hiyo sisi kama hifadhi, eneo hili tunalihifadhi kwa maana ya kwamba sisi tunafanya shughuli za ulinzi shirikishi na ulinzi sisi wenyewe, kwamba tunalihifadhi libaki katika hali ya uasilia ili huduma zingine ziweze kuendelea kutolewa katika hifadhi hii. Na hisi kama nani ya utalii inatuongezea mapato kwa maana ya kwamba kama unavyoona wageni hapa waliokuja na kila siku wanakuja, na wengine pengine watazidi kuendelea kuja kutokana na kuweza kulitangaza zaidi.
Umuhimu wa eneo hili La matambiko au la kimila ni kwamba mojawapo hasa ni kwamba ni tunashirikiana na wananchi, na maana wananchi unapowashirikisha wakifanya mambo yao hapa, maana yake na eneo hili pia itakuwa salama. Wao wanaona kwamba lina muhimu kwao kwa sababu mambo yao yanatatuliwa. Kwa hiyo kama ukitokea mambo ya moto nini, wanalinda, au kama kuna uharibifu wote, kama kuna watu wanakata miti lazima watalinda, watahakikisha wale watu wanawashughulikia. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi eneo hili liko vizuri sana, limehifadhiwa vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa utalii itatuongezea mapato ya serikali, ambayo mapato ya serikali yanasaidia katika kutimiza mambo mbalimbali, labda kama kujenga mashule, mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni zao mojawapo la utalii litakaloweza kuongeza kipato katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia na hao wanaoleta pia watu nao pia wanapata nini? Nao wanapata kipato. Kwa hiyo inakuwa ni wote tunafaidika, wananchi na serikali pia inafaidika.
Katika kijito hiki cha Ndivankundu kunasadikika kuwa na bata wa asili na ambao huonekana kwa nadra, hasa kwa wale waliokuja kufanya ibada za matambiko.
Wapo bata wawili, na wale bata ni wa kike na wa kiume, na wale bata wanakuwepo hapa. Jambo la kwanza, wale bata kuwepo hapa ni kwamba ni bata wa tambiko, ni bata wa asili wa hapa, wako wawili. Na wakati mwingine unapokuja kutambika, yule bata mweupe anatoka. Yule bata mweupe kuna wakati anatoka kwa wakati maalum. Na yule bata anapotoka hapo, yule bata anapokuja, watu wengine bata anakuja hapa kwa maana ya kwamba ni bata wa mtambiko, lakini pia wale bata wanakuwepo kwa ajili pia ya riziki. Maana zile sadaka zinazotolewa kuna nyama zinakuwepo hapa, wale bata wanakuwepo pia kwa ajili ya kupata ile riziki.
Kama ulivyosikia kuna bata, ni kweli. Bata hao wapo. Ni bata ukimuona ni wa kawaida. Lakini kwa wakati kama ni wa kawaida mbona haonekani hapa? Yuko wapi? Nyumba yake iko wapi anayekaa yeye? Basi yeye anakaa humo humo kwenye maji. Ila akiamua ndio huwa anatoka anapanda. Unasikia anazunguka humo, anatembea kisha anarudi kwenye bwawa. Kwa hiyo kwa wakati huu yuko wapi? Basi nitarudia tena. Wako kwenye maji.
Kwa muda wote huo, hata hivyo, hatujafanikiwa kuwaona bata hao wanaoelezwa na wenyeji, labda kwa kuwa sisi tumekuja kama watalii na si kwa sababu ya matambiko. Hayo ni ya msitu wa Chome na ambayo yanasadifu kwa uchache watu waliosalia katika mila hizi za kale na ambazo baadhi ya watu wanaziona zimepigwa kikumbo na wakati. Hadi wakati mwingine, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Endelea kufuatilia vipindi kutoka